Tuzungumze na mashabiki baadhi. Naona mashabiki wa Yanga Africans hapa wakiwa wanajitamba. Mwalimu, mambo vipi? Mwalimu anapiga pushapu. 1, 2, 3. Mwalimu umepiga pushapu 3.
3-1 leo mzee baba. 3-1. Matokeo yako mawili. Yanga mfunge Simba, Simba afungwe na Yanga. Hamna matokeo mengine.
Yanga amfunge Simba.
Yanga mfunge Simba afungwe na Yanga.
au Simba Kwa nini?
3-1.
Kwa nini 3-1 na kwa nini Yanga amfunge Simba? Simba hawezi kukufunga.
Blaza, Simba anapata goli moja. Hiyo goli moja maana yake mimi sina kwambia, unajua mtoto wa kwanza, mimi si ndo nabii. Baadaye nifuate 3-1, haibadiliki. Ndio maana tunaombea
Kwa nini 3-1? Umeiona wapi? Wewe mwalimu.
Mimi kitaaluma sinafahamu, hata una mwalimu tu. Wewe unajua mambo mengine mzee. Kwetu kule mlimani 3-1 haibadiliki. Hiyo tuombee viongozi wa Simba, tuombee viongozi wa Simba walete timu uwanjani, ndio tunachokiomba iko. Wasigome. Na mechi ishafika saa 11 na robo. 11 na robo kama hajaanza ndio anaweza kupata 2-1 au sare. Saa 11 kamili 3-1.
Kitu gani kinachokufanya kuaminisha watu kwamba magoli ni 3-1? Nataka nijue sababu.
Sababu moja, kwanza Yanga ina timu nzuri kuliko timu yoyote. Yanga ndio imescore magoli mengi kuliko timu yoyote. Yanga ina wachezaji wazuri kuliko timu yoyote. Wachambuzi wamesema katika kikosi ambao wametoa wachezaji ambao wanacheza leo, Yanga wachezaji wanapatikana ni 8, Simba 3. Kwa design hiyo unaona kwa Yanga ni bora kuliko timu yoyote. Hii ndio Yanga kimataifa. Yanga ya Duka Pele. Leo ndio shuhudia hapa. Bila makeup hapa. Bila nakshi nakshi hapa. Ndio leo nimesema hivi, atapigwa mtama leo, tamkutana Mapinduzi apiga mtama, tamkutana Ngoja Mita apiga mtama, mwendo wa mitama. Kata funua, kata funua.
Utaweza lakini
Kata funua, kata funua.
Utaweza kuzuia kiwango lakini cha mtu kama Bernard Morrison ambaye anaonekana kuwa mwiba sana, anaondoka na kijiji.
Unataka ufahamu. Bernard Morrison si upo, si ndio? Mechi zote za Yanga anapwaya, acheze vizuri, si ndio? Wewe unataka ujiulize, leo ndio siku ya kwanza Wawa anaondoka nchini Tanzania. Baadaye Blaza, saa 2 utakuja kuniambia Wawa ataondoka Tanzania.
Kwa nini anaondoka?
Magoli matatu atapitia kwa Wawa. Leo ndio siku ya Ushimanula kulaumiwa. Goli 3 leo. Watu watamtukana, watu watamdhalilisha, watu watamfedhehesha. Leo ndio inatokea hivyo. Viongozi wa Simba wasijifiche, walete timu uwanjani. Kama hawataki tuwafuate Bunju. Na nimesema mgambo wa nchi hii, askari wa nchi hii. Hii sasa hivi Blaza, unajua kwa sababu gani?
Kwa nini sasa wasilete timu Simba?
Viongozi wa Simba wanajua matokeo. Mashabiki hawajui, viongozi wa Simba wanajua. Wanataka kuwadanganya, kujificha. Tunataka timu walete. Ikifika saa 8, mgambo wa nchi hii, askari wa nchi hii, JWTZ, nendeni kule Bunju, walazimishe Simba waje. Kama hawataki, tuwafuate Bunju, tukawape haki yao. Huu ni muda wa kupewa haki.
Ndio, ulisema tukikutana leo utaniahidi ahadi yako na Mungu katukutanisha. Unaahidi nini sasa kuelekea kwenye mchezo? Maana mchezo ni masaa machache yajayo.
Mimi ahadi nimesema mimi kwanza leo Simba akinifunga leo au nisipofunga goli 3-1, kwa maana yake mimi hautaniona uwanjani na sitabikia mpira.
Ahadi gani unaitoa?
Bora niendelee na taaluma yangu. Bora niendelee na taaluma yangu kufundisha watoto maskini wa nchi hii. Lakini kama Simba asipokuwa 3-1, mimi naacha kushabikia mpira, hautaniona uwanjani tena hapa. Na hapa na Mungu anaona katika hilo.
Sasa ikatokea umefungwa, uone kama wanafunzi wako utakuwa unaenda kuwapiga, una hasira?
Hapana, mimi nimesoma saikolojia. Kwa mimi hata sijawahi kumchapa mwanafunzi yoyote. Kwa mimi kitaaluma maana yake ninadili na watoto kwa upendo. Watoto wananifahamu mimi. Mimi siwezi kumchapa mtoto wa mtu. Nimesoma saikolojia, naweza kudili na watoto. Kwa hii ndo Yanga kimataifa. Yanga ya Duku pale Morocco. Yanga hii inaenda kufanya maamuzi katika nchi. Yanga hii ndo kila kitu. Yanga hii ana mpinzani msimu huu. Ndo bingwa msimu huu. Na nilisema Yanga asipokuwa bingwa msimu huu, nipelekwe gereza la Ukonga, nipelekwe gereza Segerea, nikakaa miezi tatu bila kula chakula chochote, bila kulipwa. Hii ndio Yanga ya Duku pale Morocco ya Dr. Aucho, waziri wa sensa wa nchi hii, mkurugenzi Faisal Salum Toto.
Hapa namuona mshabiki wa Simba ambaye naye amejipanga mstari. Mambo vipi?
Fresh vipi?
Kama kawa.
Kama kawaida.
Jua kali, naona unavuja jasho. Vipi jasho lako litaenda kulipwa ndani ukiangalia kikosi chako?
We acha tu, no. No sweet without sweat. Lazima utoe jasho ndio upate kitamu. Mimi na imani utanitafuta baadaye.
Ndio upate kitamu.
Mtu anakufa hizi tatu.
Ndio. Leo kila mshabiki nikimuuliza wa Yanga anasema 3, nikimuuliza wa Simba anasema 3.
Fanya vice versa kwa Yanga, vice versa.
Mmechungulia wapi nyinyi? Kwa Yanga vice versa. Mtu gani ambaye unadhani anaweza akawa mwiba leo labda kuelekea katika mchezo?
Yani sio mtu gani? Simba ni timu. Na Simba ni timu kubwa sana. Yani ukizungumzia Simba unazungumzia klabu kikubwa sana ambacho kinaiwakilisha vyema nchi hapa nchini kwetu Tanzania yani. Kwa hiyo mimi siwezi kusema ni fulani. Wenyewe Yanga ndo wana uwezo wa kusema fulani fulani. Lakini sisi Simba kila mchezaji ni mtu.
Ndio. Kwa leo mnaenda kulipa kisasi, manake katika ngao mara mwisho waliwafunga.
Wewe nukuu tu.
Sisi hatufungwi mara mbili. Nimemaliza, asante.
Shukrani sana. Namuona mwanadada hapa mwingine. Mambo?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Unaitwa nani?
Mimi Fatuma.
Umetokea wapi?
Tokea Temeke.
Temeke. Ukasema leo naenda kuiangalia timu gani? Timu yako Simba Sports Club. Kitu gani ambacho unatoka nyumbani unasema nimejiamini kwenda kuishabikia timu yangu leo kwamba lazima tuwafunge Yanga? Yaani kitu gani yani katika timu yako kikutana?
Yaani mimi sina ubishani sana wa kubishana kuwa na washabiki wenzangu. Mimi ninachoangalia dakika 90 inasemaje basi.
Ndio dakika 90, lakini umeangalia mechi yako ilivyocheza na Red Arrows, umeangalia ilivyocheza mechi za ligi. Ukitizama na Yanga, Yanga mchezo wa mwisho waliwafunga katika ngao ya hisani. Leo mnaenda kukutana nayo kwa namna walivyocheza chini ya kocha mpya.
Kwa leo sidhani kama atatoka salama mo ndani uwanjani.
Hawatatoka salama.
Hatatoka salama. Leo lazima apigwe goli mbili.
Apigwe goli mbili.
Lazima mtu apigwe goli mbili.
Nani na nani anafunga? Mimi najua mwanamke asemagi uongo. Nani na nani leo anashinda?
Yaani hapo atakayefunga ni nani? Medad Morrison na Medi Kagere.
Hao wanapeleka kilio.
Yaani mzee wa kuwakela lazima awakele kweli leo uwanjani.
Haya, shukrani sana.
Haya, asante sana.